Kwa majina ninaitwa Sheikh Omar Juma Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Sawa eh? Nani vile? Mmeishia hapo hapo. Halo. Naitwa Sheikh Umar Juma Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Sawa eh? Nimeokoka. Sheikh ambaye anampenda Yesu. Sheikh ambaye safari ya mbinguni inamuhusu. Naamini wengi mnanifahamu, wengine mmewahi kunisikia, wengine mmewahi kuhadisiwa, wengine wamesikia sauti yangu hawajawahi kuona sura yangu, wengine wamehadisiwa, wanajua tu kila kitu kuhusu mimi, lakini hawajawahi kuniona, ila sauti wameisikia. Basi ndio mimi Sheikh Umar, ni Sheikh anayeenda mbinguni, ni Sheikh asiye na madudu madudu. Amina, tuko pamoja wote. Mimi nimesoma elimu ya dini na elimu ya majini. Kabla ya kumpokea Yesu nilisoma elimu ya dini na nilisoma elimu ya majini. Kwa hiyo katika wiki hii tutakapokuwa tunajifunza mikataba ya roho na roho, basi tutajifunza kadri roho atakavyonijalia, lakini pia nitaleta kwako kadri uzoefu nilio nao. Vyote viwili vitakuwepo. Sintaacha uzoefu nilio nao kukuelezea, lakini roho atajalia kuleta neno la kusema pia. Amen. Kwa hivyo ujiandae kwa yote mawili. Kwa wakati mwingine usije ukajiuliza ameyajuaje? Inawezekana ni roho amenifunulia. Lakini wakati mwingine ni experience. By experience. Yote mawili yatarajie kwamba sasa wewe mwenyewe utajua tu hii ni experience. Hii hapa ni roho hapa ameshuka. Roho wa Bwana amesema nasi. Kwa hiyo yote mawili uyatarajie, kwa sababu nina roho wa Bwana ndani yangu. Kwa hivyo na experience nilionayo ninayo kweli. Unajua tunapozungumza haya wengine wanasemaje, sasa ameokoka. Kwani wewe ulisahau ladha ya pombe? Wakati wewe si uliacha ladha ya pombe, si unaijua harufu yenyewe, the bingwa kiki. Kuna pombe nyingine mpaka zinaitwa jini. Yeah. Zipo hizo. Ukiona tu unajua hiyo ndio yenyewe hiyo. Ndio jini hiyo. Hello. Kwa hiyo experience inabaki vile vile. Amen. Kama mtu alikuwa kibaka, anajua zile timing zote za kibaka. Anajua kabisa yani. Hello. Anajua hii timing hapa amekosea huyu. Mwenzie akichukua pale chapa akakimbia za aya, alikosea kidogo. Yaani alikosea tu pale. Kuna vitu alivikosea. Vibaka wana mbinu zote. Zile mbinu ndio zinabaki, lakini ile tabia ndio inaondoka. Hello. Kuna bwana mdogo mmoja, mdogo wangu mmoja alikuwa kibaka. Siku hiyo alikopua mahali, wasa huyo huyo huyo, nikaona amenyosha moja kwa moja akaingia kwa sonala ti, afu akafunga mlango kwa ndani. Sasa kwa nini amekimbia mpaka pale kwa sonala? Sasa siku baada ya kuonana naye tena nikamuuliza, kwa nini ulikimbia kule? Akasema, sasa mimi niingie kwenye genge? Yaani watu wananifukuza niingie kwenye genge, wataniulia hapo. Ukiingia kwa sonala, kwa sababu pana thamani kubwa, mwenye sonala hawezi kukubali watu waingie kumtoa mwizi, wataiba. Sasa anapotetea mali zake, ndio na wewe unabaki kuwa salama.
Kwenye genge mtu anaona ya 30,000 hiyo, acha waingie wapige mwizi wao. Kwa hiyo ana experience anasema niliacha genge ile genge, hii hapa ni saluni, nikiingia pale wataiba nini? Rasta za shilingi ngapi? Za shilingi 50,000. Pale kwa Sonara pale kuna milioni 7 zimelala, milioni 20 zimelala. Kwa hiyo yule mwenye Sonara atakapozuia watu wasiingie ndani, wataondoka na cheni ya dhahabu na pete ya dhahabu. Anapowazuia, na mimi ndio nakuwa salama. Atatumia nguvu zote kuwazuia na ataomba na majirani yake wamsaidie. Lakini ukiingia kwenye duka ovyo la ovyo ovyo, au ukiingia kwenye nyumba ovyo ovyo au bucha, hapo ndio unafia hapo. Anasema hata kama ni nyumba hamna duka, unaingia nyumba ile ya thamani kubwa. Huyo mwenye nyumba inawezekana ana ulinzi kabisa mkubwa, ana mbwa atawafungulia ili watu wasije. Wakiingia mle ndani wataondoka na simu za gharama, wataondoka na deki. Lakini nyumba nyingine haina umeme, maanake una uhakika hapa deki hamna. Kwa hiyo vibaka wakija, watu wakija pale anasema mtu wenu yuko ndani, mtoeni jamani, sitaki tabu, sitaki tabu. Anajua mle ndani hawawezi kutoka na godoro. Kwa hiyo ile experience hata akiokoka anabaki nayo. Akiona mwenzie ameingia kwenye nyumba fulani hivi haina umeme, kakosea huyu, kakosea timing. Wewe baada ya kuingia kwenye nyumba ile pale, yanaingia humu. Huyu ndio anafia humo leo. Aya. Kwa hiyo usije ukapata shida na kile utakachojifunza, ujue kabisa experience inabaki. Kinachoondoka ni ule utendaji, zile roho. Lakini unajua kabisa mtu akichanganya hiki na hiki na hiki anapata hiki. Najua kabisa mtu akisema haya na haya na haya na haya anatengeneza nini. Tutajifunza vitu mbalimbali, lakini lengo sio kuandaa wachawi wa kesho, lakini lengo ni kuandaa muombaji mzuri, ni kumuandaa mpiganaji mzuri. Mpiganaji mzuri ni yule anayejua siri ya adui yake. Halo? Ni yule anayejua siri ya adui yake. Sasa ukiijua siri ya adui yako ndio una uwezo wa kupambana vizuri. Nitakufundisha mahusiano ya roho na roho. Tutajifunza pia mji unaweza ukarogwa wote. Yaani mnaweza mkarogwa wote mji mzima, yani eneo hili lote. Alafu mtu mmoja akawa anamiliki maisha yenu. Kazi unafanya lakini yeye ndio anaimiliki. Unaweza ukaingia kwenye mji ambao tayari umemilikiwa. Yaani unaingia we tayari umemilikiwa. Wewe na watoto wako na mke wako na mume wako mmemilikiwa. Mmeingia kwenye mji, kwenye ngome ya mtu. Unatokaje sasa? Lazima tutafute ufumbuzi ya namna ya kutoka. Inawezekana hapo unapokaa palishamilikiwa hata miaka 50 iliyopita, miaka 100 iliyopita. Najua mji wa Tabora ni mji mkongwe kati ya miji ya zamani na wenyewe upo. Tabora ilishawahi hata kuwa makao makuu ya nchi. Makao makuu ya Tanganyika kabisa yaliwahi kuhamia Dodoma kwa mwaka mmoja. Kama sijasahau historia, itakuwa ni mwaka kati ya 1890 mpaka 91. Kwa muda wa mwaka mmoja Tabora iliwahi kuwa makao makuu ya nchi. Wakaiondoa wakaipeleka Dar es Salaam. Yaani imeanza kuwa makao kabla ya Dar es Salaam. Kutoka Tabora ndio wakahamia Dar es Salaam. Kabla ya Tabora ilikuwa Bagamoyo. Kwa hiyo makao makuu ya nchi yamehamahama namna hiyo. Kwa hiyo ni mji mmoja mkongwe. Kwa hiyo ukiona mji ni mkongwe, kuna wakongwe pia. Kuna wazawa wakongwe. Kwa hiyo lazima tutembee kwa tahadhari, tujue namna gani tunaishi. Amina. Amina. Kwa hiyo tutajifunza hivyo. Ni vitu ambavyo vipo hata kama hutaki. Unajua mara nyingine tunafikiri kwamba kwa sababu hatutaki basi havipo. Vipo hata kama hautaki.
Na unapokataa ndio shetani anafurahi. Mwingine anasema uchawi huo ulikuwa zamani, kana kwamba shetani alishakufa. Unajiuliza, sasa kama uchawi ulikuwa zamani leo haupo, nani aliuondoa? Nani aliuondoa? Shetani yule yule aliyekuwa zamani ndiyo yupo hata leo. Uchawi leo ni mbaya zaidi kuliko zamani, kwa sababu wa sasa hivi wako kisasa zaidi. Kugundua ni uchawi, kugundua ni mchawi ni kazi, kwa sababu wako kisasa zaidi. Tulishazoea ni vibibi vizee, vibabu vizee vinakaa huko machakani, ndio vichawi vya zamani. Sasa hivi mchawi ni kijana smart, wanaita sharobaro, yuko vizuri, au mtoto mdogo, unaona yuko kwa wazazi wake, anaishi vizuri tu, anaenda shule. Wachawi leo ni wasomi wakubwa, viongozi. Hiyo sio tatizo kwake. Sasa kumgundua haraka haraka ni ngumu kwa sababu ya hali anayoonekana nayo. Hivyo wengine ndio wakasema uchawi ulikuwa zamani, kwa sababu wale wa muonekano wa kizamani leo hawapo. Ukienda hata vijijini huko, hao mababu waliozoeleka walikuwa wanakaa vichakani, leo wako kwenye nyumba nzuri zina umeme. Sasa nani mchawi? Manake ni kama hamna. Sasa tutajifunza tu vitu kadhaa ambavyo si vya kawaida. Tutajifunza vitu ambavyo si vya kawaida. Sio vya kawaida kwa sababu vinafanyika zaidi kiroho. Ni vya kawaida kwa sababu vilikuwepo tangu zamani. Mtu ana uwezo wa kuolewa na jini. Jini kabisa anamuoa binadamu. We rukaruka tu alafu unaangukia mikononi mwa jini. Ukimwambia nipeleke kwenu anakupeleka. Mnakwenda na nyumba unaiona hii hapa. Na ndugu unaona kabisa huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, huyu ni babu, huyu ni nani. Familia kubwa kabisa. Na unaolewa, lakini sio mtu. Ni jini kabisa. Jini kabisa. Vitu kama hivyo tunahitaji kujifunza na kuvijua. Si ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua. Wewe unaishi na mwenzio, unaona kabisa naishi na mtu. Kumbe sio mtu. Sio mtu. Na hapo alipokuonyesha wala hamna makazi ya kwao hapo. Manake kila kitu feki. Nyumba feki, familia feki, mtu feki. Siku akiondoka mikononi mwako ndio utajua alikuwa haishi popote. Hakuna mahali alikuwa anaishi. Halo? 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 Nitawafundisha aina fulani hivi ya uchawi unatumika wa mji. Mtu anaweza kaamua mji huu wote autengenezee, kuna kitu kinaitwa malila. Ni uchawi wa kusafisha mji. Anausafisha mji, chochote asichotaka kiwepo. Kitu ambacho anataka kiondoke kinaondoka. Anachotaka kibaki kitabaki. Kwa hiyo katika hiyo safisha safisha unaweza ukaamuliwa na wewe usafishwe. Unaweza ukakaa kwenye mji, kumbe una mpango wa kusafishwa, wewe ni takataka ndani ya mji. Inatengenezwa kitu kinaitwa malila. Inafagia hujawahi ona. Takufundisha ni nini na jinsi ya kupambana nayo. Malila ikisafisha inasafisha kweli. Mradi ametamka, anatamka tu type za binadamu ambao wanatakiwa waondoke. Ananuia wale wote wenye uwezo wa kuamka saa 9 wakaanza maombi wapotee. Wale wote wanaoomba kwa jina la Yesu wapotee. Wale wote wenye utajiri kuanzia wenye hazina yenye thamani kuanzia milioni 5 kuendelea waondoke, tubaki wenyewe wazawa. Wale wote wanaoongea ongea hivi ondoa. Kwa hiyo akishanuizia wale wakaiweka hapo, mnaondoka mtaa mzima watu waliotajwa kwa sifa hizo.
Malila ikija inatafuta zile sifa, mnasafishwa kwenye huo mtaa wote. Unakuta mitaa fulani ukiingia, hata kama ulikuwa ni tajiri, ukijenga pale ukakaa unafilisika. Ukihama unaendelea na maisha yako vizuri, kwa sababu malila itakutafuna tu. Yenyewe ipo, ilishanuiziwa miaka iliyopita, lakini inaendelea kuwepo hapo. Sasa balaa zaidi, fedha yetu miaka inavyokwenda mara kwa mara huwa inashuka, inaporomoka. Shilingi huwa inaporomoka mara kwa mara. Halo, manake 10,000 ya miaka ya 90 sio 10,000 ya miaka hii 2019. Manake thamani ya shilingi imeporomoka. Sasa inawezekana imewekwa mwaka 80. Alafu aliyenuizia amesemaje? Asiwepo mtu mwenye 100,000 kuendelea. Leo hii sasa 100,000 ni hela ya kawaida. Sasa hapo hebu niambie hao watu wa mtaa huo wanaishi maisha gani? Kama mtu alinuia mwaka 80 akaweka malila yake akasema kuanzia 50,000, kuanzia 20,000. Halo? Halo? Leo hii hebu niambie huo mtaa wanaishije? Na wewe unaenda pale pale. Hutakiwi kushika zaidi ya 20,000, sababu ndio alivyonuia. Kwa hiyo ukipata unapata 5,000, 10,000, 15,000. Ushanuiziwa 20,000 kwa sababu kipindi hicho ilionekana 20,000 ni hela nyingi mno. Ni utajiri mkubwa mno. Halo, tutajifunza na namna ya kukabiliana na hayo. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tukabiliane nayo. Tutajifunza namna tunavyoweza kukabiliana na hizi roho mbalimbali. Hizo malila ziko za aina nyingi. Ziko za aina mbalimbali. Nitakuelezea moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili tuone sasa tunavyo, kwa sababu huo ndio uchawi unaotutesa kwenye mitaa yetu. Nina experience nayo hiyo. Halo? Halo? Nilikuwepo hapa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu nilikuwa hapa. Nani anakumbuka hiyo? Nakumbuka mwezi wa tatu nilikuwa hapa eh. Mwaka huu nilikuwa hapa. Kuna somo nilipeleka. Nani alihudhuria ile semina? Wachache sana walihudhuria ile semina. Basi nikipata nafasi tena nitagusia vitu fulani ambavyo hasikuvizungumza kipindi kile. Halo? Sikuvizungumzia kipindi kile. Somo letu lilikuwa linaitwa nani ni nani? Nani ni nani? Kwa hiyo nikipata nafasi pia, kama muda utanitosha kwenye nikimaliza kuzungumzia malila, nitazungumzia nani ni nani. Unajua shetani anavyokuona, anakuona wewe ni nani. Mungu anakuona, anakuona wewe ni nani. Inawezekana wewe ukawa unajiona ni mwingine. Inawezekana wewe unajiona ni muhasibu, Mungu anakuona wewe ni injinia. Kwa hiyo Mungu anashangaa umeng'ang'ana kwenye uhasibu, lakini anakuona wewe ni injinia. Shetani pia anaona vile vile kwamba huyu ni injinia huyu. Anajua. Kwa hiyo pia tutaambiana nani ni nani, ili wakati mwingine ujue kwamba ala, kumbe mimi ni fulani, kumbe mimi ni wa hivi, kumbe mimi ni wa hivi. Ni somo ambalo nililipeleka kama mnakumbuka, lakini nikipata nafasi nitaligusia tena. Nani ni nani? Kwa hiyo ujijue wewe ni mhandisi, ujijue wewe ni fundi, ujijue wewe ni askari, ujijue wewe ni mhasibu, ujijue wewe ni mfanyabiashara, ujijue wewe ni mjasiriamali, ujijue wewe ni nani, ni msafirishaji au ni nani. Kwa hiyo hiyo tutaigusia kwa sehemu tukipata nafasi. Amina. Kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake katika hii jamii. Ulizaliwa kwa ajili ya kushinda, lakini huwezi kushinda kwa mwenzio, unashinda kwako. Kwenye nafasi yako unatakiwa ushinde. Halo? Halo? Kwenye nafasi yako unatakiwa ushinde. Lakini unawezaje kushinda kama hujaijua nafasi yako? Unawezaje kuishinda wakati ndani umefuga joka? Unawezaje kushinda wakati una mawasiliano na joka? Kuna mtu unamwambia bwana, Mwanangu, huyu kijana huyu mimi namuona huyu, sio sawa. Anaona wewe ndio unaondoa maendeleo yake kabisa. Yaani wewe ndio mchawi wake kabisa. Unamwambia mwanangu, unavyoona unavyorukaruka huyu hapana. Hasa yani baba ananichagulia watu. Wakati mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Hauchaguliwi, ila unaambiwa huyu hapana. Ila uking'ang'ana utaachiwa tu uende. Si umeng'ang'ana ni wewe. Hakuna mtu anayeweza kukupeleka polisi kwamba hapana mimi sitaki aolewe na huyu. Unapewa tu tahadhari huyu. Sasa inawezekana uliyependa ni joka, umelipenda joka. Halo? Umelipenda joka kabisa. Unaweza kuwa umelipenda joka. Sasa unapewa tahadhari, bwana kuna majoka. Utawaambia kuna majini yanatembea, yanatafuta watu. Linaweza likaja hata kanisani, likaweka na pozi kabisa. Kumbe ni lishetani la hali ya juu. Ukilikurupua linakurupuka. Wewe huwezi kulikurupua kwa sababu umependa. Unaanzaje kukemea? Umependa. Moyo umependa. Sasa tunataka tukwambie kwamba majoka yanakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna katika elimu niliyosoma ya majini nilifundishwa namna ya kufunga ndoa na jini, kwamba wewe mwenyewe ukihitaji jini fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na jini unafanya hivi na hivi. Lakini tulikuwa tunaelezwa faida zake ni 1 2 3, hasara zake ni 1 2 3.
Hilo jini unafunga nalo mwilini roho.
Mwilini kabisa, rohoni na mwilini.
Yaani anaonekana kwa wote.
Kila mtu anajua kabisa huyu mtu ana bebi wake, lakini ni jini. Tulikuwa tunafundishwa unafunga ndoa na jini utapata hiki na hiki na hiki na hiki, lakini hasara zake ni hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo mtu ana hiari. Lakini pia tulikuwa tunafundishwa unaweza kumsaidia mwingine kupata jini wa kumuoa.
Unamsaidia
Unamsaidia kupata, si yeye ndio anahitaji, mwingine anahitaji. Mimi wakati niko kwenye ofisi yangu, mtu alikuwa anakuja, shehe, mimi nataka nifunge ndoa na jini. Unamuuliza, jini kabisa eh? Wewe unajua jini? Ah, siyajui, nasikia tu. Aha. Sasa hilo ni tangazo la wadhamini, hamna shida. Anambia unajua, anasema nasikia, unajua vijana hao wamenisumbua sana. Wasumbufu sana yani wanaumiza moyo wangu. Kwa hiyo unaona jini haumizi moyo. Jini anaumiza roho kabisa. Huyo si ameumiza moyo? Jini roho kabisa anaiumiza. Akamwambia yani hapo nitakuwa nimetulia moyo wangu burudani. Kwa hiyo unamsaidia kumpata kwa sababu yeye ndiye aliyehitaji. Mwingine unampandikizia tu. Unaona huyu, ngoja nimtafutie huyu. Linaandaliwa jini, analengeshwa nalo. Yes, ana machaguo yake, awe hivi awe hivi. Anakutana na mtu yuko hivyo hivyo kweli, lakini sio mtu. Halo. Majeshi, majeshi. Anapandikiziwa vile vile kwa muonekano anaouhitaji yeye, kwa haiba anayoihitaji anapandikiziwa. Akishapandikiziwa anakutana naye, wanazungumza, wanapelekana mahali, wanapeana ofa, wanapeana chipsi, kuku na nini na nini, maisha yameenda. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu. Amen. Sasa wengine mnapandikiziwa majini, nakuja kabisa, unakutana nalo, mnafanya nao uhusiano, likishafanya linalohitaji linatoweka. Unaanza kumtafuta bebi wako, namba unayopiga haipo. Bora ingekuwa haipatikani utapiga baadaye. Namba unayopiga haipo. Unaanza kugombana, nilimpigia tu jana, leo eti haipo.
Ambia namba unayopiga haipo.
Wala haijawahi kuwepo.
Au unaambiwa mteja unayempigia
Kawa mteja tena.
laini yake imefungiwa. Si mteja, bibi wangu mteja.
Baby anakuwa mteja tena.
Halo. Kwa hiyo njoo tujifunze, mwalike na mwingine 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 na mwingine. Pia safari hii nataka tujifunze pia hesabu. Hesabu. Wana mahesabu mpo? Wana mahesabu mpo? Nataka tujifunze hesabu. Tutapiga hesabu kabisa. Hesabu kabisa. Ta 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 ta.
Hapo hapo kwenye kutafuta
Tunatafuta thamani. Tutajifunza hesabu. Kuna hesabu ukizipiga zinaweza zikakaa sawa, na kuna hesabu ukizipiga zinakuonyesha hapa sio sawa. Tutajifunza hesabu. Ni hesabu kabisa za kiroho. Manake Biblia imetufundisha pia, imetuambia kuna hesabu. Kila mwenye ufahamu na aijue hesabu ya mnyama huyu, kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu, sio ya kiroho, ya kibinadamu. Halo? Halo? Kwa hiyo tutajifunza hesabu pia. Mimi sio mtaalamu wa hesabu, lakini huwa napiga hesabu. Hata kama wewe sio mtaalamu wa hesabu, si huwa unapiga hesabu? Si unajua kabisa nikiwa na 2000 hapa, nitapata soda na keki. Lakini siwezi kupata chipsi mayai na keki na nani na chipsi mayai na soda na mishikaki, siwezi kupata. Kitendo cha kusema hii napata hii sipati, hizo ni hesabu tayari. Kwa hiyo kila mmoja huwa anapiga hesabu, japokuwa sio wote wataalamu wa hesabu. Halo? Halo? Tukipata nafasi pia nitakueleza ila hii hapana. Nyingine nitaeleza nyingine. Unajua kwa nini nimesita? Kwa sababu nitaka nieleze nani ni mkeo, nani ni mmeo. Sasa hapo kuna wengine walishaoa, walishaolewa. Ashakosea sasa unafanyaje sasa? Atasema aha, Shehe Omary amesema wewe sio wa kwangu. Kumbe ndio maana unanisumbua sumbua. Kumbe ndio maana nikileta sukari kwa ajili ya kuweka kwenye chai wewe unailamba. Kumbe nimegundua we sio mwenyewe. Mimi natafuta wa kwangu. Sasa hapo ndio maana nimeweka break hiyo. Hii inawafaa vijana. Wakina Daudi ndio inawafaa. Vijana. Sasa unaweza ukasema ni kijana hana, kumbe tayari anaye. Sasa hapo ndio pia pana utata. Halo. Halo. Kwa mimi nilichosimama hapa ni kwa ajili ya kukualika kesho tuanze semina. Nani ananiahidi atakuja kesho? Barikiwe sana. Mungu akutie nguvu, umwalike na mwingine. Umwambie na yule jirani yako, rafiki yako, mwambie kuna semina nzuri kabisa tunaenda kujifunza vitu vikubwa. Mungu ni mwema sana. Amina.